Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Happy Sabbath. Karibu ili niweze kuwapasha ile ambayo yametendeka. Ziara ya siku 5 yake Rais wa taifa la Kenya William Ruto jimbo la Nairobi iliweza kuisha siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa Machi mwaka 2025 shagala bagala, baada ya wananchi, akina mama, akina bodaboda kuibiwa hadharani. Rais Ruto mkutano wake, wale ambao walikuwa wanamsindikiza, mapikipiki ambayo yalikuwa yamelipwa kuzunguka na Rais Ruto jijini Nairobi, walikuwa wanawaibia wananchi. Like now niko na video mbili ambazo nimeweza kupewa. Video ya kwanza ninaambiwa ni Buruburu. Buruburu, Rais Ruto alikuwa ni siku ya Ijumaa, alikuwa pale siku ya Ijumaa akipita tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kipindi ambapo alikuwa anapita, kuna wale ambao vijana ambao walikuwa wamelipwa kumsindikiza rais, wanakimbia kando kando ya barabara ili aweze kuonekana kwamba anapendwa. Vijana wameweza kulipwa. Walikuwa wakipata akina mama ambao wamezubaa, ambao mikoba yao, si unaelewa ile mikoba akina mama wanaweka hapa kwa mabega ama nyingine wanabeba kwa mkono. Walikuwa wanapata ama wakipata akina mama ambao wamezubaa, wanachukua ile mikoba. Vijana, hata kama ni wewe mzee mzima, ukipatikana na simu yako ukiwa umezubaa zubaa, unanyang'anywa. Mfano, kuna kanda ya pili ambayo ninataka nikuwekee, na huyu kijana alikuwa na rekodi video jinsi ambavyo Rais Ruto alikuwa anasafiri. Alafu bodaboda ikakuja, kumbe imebeba wezi. Akasnatch ile simu, akampokonya ile simu. Kwa bahati nzuri, kutokana na ile motion ya pikipiki, hakuweza kushika ile simu vizuri, ikaanguka chini. So yule mwizi mwenye alikuwa kwa bodaboda hakuweza kushuka kuchukua ile simu, ilibidi atoroke asije akatwangwa. Angalia hizo video.
Anakuangalia. Ona gai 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 gai. Ameangushwa. Ndio huyu akigawa, ndio huyu akigawa. Ndio huyo. Ndio hawa.
Thaa ici hakuna ĩgũthiĩte yuma thiu.
Na kwanza anamwambia tuingie hivi.
Nimeona tamaka na ndigwĩcirĩtie nginya ũhoro wa thimũ ĩno wanje.
Anaona anamwambia aje tuingie hivi. Huyo mtu mwenye alikuwa analia anamwambia, anaambiwa na mwenye ako nyuma, tuingie hivi, tuingie hivi, tuingie hivi. Ni simu.
Kama wewe ni mgeni, Mpenzi mtazamaji, ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukifanya hivyo mpenzi mtazamaji utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Hiyo ni njia moja ya kutusapoti mpenzi mtazamaji. Karibu tusonge mbele. Kusema kweli, ziara ya Rais Ruto jijini Nairobi, sitaki niweze kuficha. Hii ziara ya wiki mzima imeweza kuacha wafanyabiashara wakihesabu hasara kubwa sana. Kwa nini? Wafanyabiashara wengi waliweza kuibiwa hadharani. Wengine baada ya kuweza kuona siku ya Jumatatu jinsi ambavyo wananchi walikuwa wanaibiwa upande wa Mathare Eastleigh, ilibidi wafunge biashara zao wasije na wao wakaibiwa. Na katika taifa letu la Kenya, usipofungua biashara zako leo utapata hasara. Maybe kama ni ndizi ambazo ulikuwa unauza, zile ambazo zimeiva, kesho utapata kwamba zimeoza. Wafanyabiashara wengi wanalia hasara kutokana na ziara ya Rais Ruto ambaye aliweza kufanya jijini Nairobi. Nitazidi kurudia hili. Kipindi chetu hapo nyuma, kipindi cha Mwai Kibaki, tulipokuwa kwenye shule ya msingi, and by the way, mimi ni beneficiary wa free education yake Mwai Kibaki. So kipindi cha Mwai Kibaki, rais alipokuwa anatembea mahali, ulikuwa unapata kwamba akina mama wanaunda donuts, wanaleta soda, wanaleta ndizi, juice, wanaleta kuuza karibu na penye rais yako, kwa sababu watu wengi watafika pale, angalau na wao kuweza kuchuma riziki. Lakini siku hizi wananchi wakisikia rais anakuja, inabidi wafunge biashara zao kwa sababu wanaibiwa. Insecurity imeweza kujaa mahala ambapo rais yuko. Just imagine kwenye hii ziara ya Rais Ruto ya jijini Nairobi, number 1, number 2, mashule yaliweza kufungwa. Kwa sababu gani? Bwana Ruto alikuwa anatembea kwa kila shule. Kama kuna choo ambayo ilikuwa inafunguliwa kwa shule, alikuwa anaenda pale. Masomo yanakuwa postponed. Hiyo siku mzima hakuna kusoma, kwa sababu Kasongo atakuja pale, afungue ile choo, apigishe kelele zake pale. Kitambo wanafunzi wakuje kurejelea masomo, maybe ni kesho yake, kwa sababu kuna maandalizi ya kumpokea Bwana Kasongo. Number 3, wananchi waliweza kuumizwa. Waliweza kuumizwa kivipi, wapenzi watazamaji? Kuna wale ambao walikuwa wanaibiwa. Kama mtu akijaribu kukupokonya simu yako alafu izuie, walikuwa wanakutwanga kama Mathare. Wananchi walitwangwa, wale ambao waliweza kuzuia wasiibiwe. Yaani kutokana na msafara wa Rais Ruto wananchi wameumia. Kutokana na msafara wa Rais Ruto wananchi wameibiwa. Kutokana na msafara wa Rais Ruto wananchi wameweza kupokea hasara. Kutokana na wananchi wa rais, kutokana na msafara wa Rais Ruto, raia mmoja wa British aliweza kuuawa na gari la presidential escort. Yaani rais anakuja mahali wananchi wanapokea hasara kubwa sana. Jinsi ambavyo nimeweza kukuonyesha hapo, hao ni wanabodaboda ambao walikuwa wamekombolewa, wamelipwa kuweza kumsindikiza Rais Ruto. Waliamua kufanya kitu ambacho kinaitwa uhalifu. Sasa wacha nikuulize, kama wananchi wameanza kupokea hasara kubwa hivi, kipindi ambapo ni ziara ambayo inaitwa kwamba ni ya maendeleo, ikifika ziara za kampeni, wananchi watakuwa wanafanya nini?
Wananchi watakuwa wanafanya nini? Si wengine watakuwa wanauawa zaidi. Ziara yote wiki mzima wananchi wamekuwa wakilia. Sio kuibiwa, sio kuumizwa, sio mashule kufungwa, sio wanabiashara kupokea hasara, sio maafa, sio uongo. Na kipindi cha kampeni kikifika, je? Na rais ndiye amekuwa akisema kwamba hataweza kuruhusu maandamano katika taifa letu la Kenya kwa sababu maandamano yanasababisha hasara kwa wafanyabiashara. Sasa wafanyabiashara wanalia hasara kutokana na ziara ambao walikuwa wanafikiri kwamba ni ya maendeleo. Kumbe ilikuwa ni ziara ya kuongozwa na mwizi mkubwa kuweza kuwaibia wananchi. Kipindi cha Uhuru Kenyatta ulikuwa unaona wananchi wanaibiwa kweli hivi? Haya yote yametokea baada ya William Ruto kuwalipa vijana kumsindikiza ili kuweza kuonekana kwamba anapendwa. Moving from one place to another with the same crowd. What is your take, ladies and gentlemen? Hii ziara ya Rais Ruto ya wiki mzima imeleta hasara kwa wafanyabiashara, hasara kwa wananchi, ambayo inaweza ikachukua hata miezi 5 ndiposa waweza kupata faida. God bless you. Sijui endapo hawa wezi ambao waliweza kuonekana wakimsindikiza Rais Ruto watachukuliwa hatua.